Ibana, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimekuwa kikitrendi sana katika mitandao ya kijamii au katika social media kutoka hapa Tanzania mpaka kipande cha South Africa pale ambako kiukweli kimeweza ku make headline sana na watu wengi kuweza kuendelea kuwa excited sana kukutana na kitu kama hichi, kwa sababu obvious ni kitu ambacho kinahusisha watu ambao ni manguri katika sehemu zao mbalimbali. Kama tunavyojua katika sehemu ya mziki, basi ukizungumzia mziki obvious huwezi ukasahau kuweza kulitaja jina la Diamond Platnumz, lakini pia huwezi ukasahau pia kuweza kulitaja jina la Zuchu ambaye ni msanii anayefanya vizuri na yupo katika record label ya Wasafi Record Label ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Lakini pia ukiweza kutaja moja kati ya manguli ambao wamefanya mziki lakini pia ni wafanyabiashara wakubwa, basi huwezi ukasahau kumtaja Zari the Boss Lady ambaye ameendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini ukimtaja Diamond Platnumz obvious lazima umtaje na Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi. So hao wote ni manguli ambao wameshikilia asilimia kubwa katika industry zao na wako wana power influence kubwa sana katika jamii. So one ya kitu ambacho kimeendelea kutrendi sana baina yao na ambacho kimeweza kuacha watu wengi sana mdomo wazi, hii ni kutokana tu na interview ambayo ameweza kuifanya mama yake na Diamond Platnumz hivi karibuni, na mwisho siku kuna maswali ambayo ameweza kuulizwa ambayo kidogo aliweza kumfanya kuweza kujibu vitu ambavyo vimeweza kuwashtusha wahusika ambaye ni Zari the Boss Lady lakini pia na Zuchu, na mwisho wa siku kuweza kuchochea ugomvi ambao ni mkubwa sana kwa hivi sasa na ambao umeendelea kutrend na kumake headline kwa watu wengi sana na kuweza kuwashangaza pia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni baada tu ya mamake na Diamond Platnumz kuweza kuulizwa kwamba ni relation ipi ambayo aliifurahia sana kipindi ambapo Diamond Platnumz yupo katika mahusiano, na kama tunavyojua kwamba hivi sasa Zuchu yupo na Diamond Platnumz, lakini moja kati ya hilo swali ambalo aliulizwa, basi yeye kitu ambacho alikisema ni kwamba mahusiano ambayo aliweza kuyaenjoy sana basi ni mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady na sio Zuchu. Hayo ndio mahusiano ambayo mama yake pia aliweza kuyaenjoy sana, ambaye namzungumzia Mama Dangote. So hili ni moja kati ya swali ambalo likaweza kuibua hisia nyingi sana kwamba watu wengi kuweza kuona kwamba huenda kwamba kitu ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu basi mama Diamond hakibariki. Ndio maana kimekuwa kina mkanganyiko sana, kimekuwa kina setbacks ambazo ni nyingi sana, mianguko mingi sana, amekuwa akigombana na vitu kama hivyo. So hii pia imeweza kunyanyua hisia pia kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ndo mhusika ambaye ametagetiwa katika hii issue kwamba relationship yake yeye ambayo yuko nayo sasa hivi basi inaonekana kama vile ni ya kuforce na sio kwamba ni ya blessings kutoka kwa wazazi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Kumeweza kushtuka sana baada ya bomu hilo kuweza kulipuka baada tu ya ile interview ambayo ameweza kufanya mamake na Diamond Platnumz na kusema kwamba moja kati ya relationship ambayo anaifurahia mpaka leo basi ni relationship yake Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady katika masuala ya kimahusiano ya kimapenzi na sio relationship ya Zuchu, na sababu zake pia ameweza kuonesha kwamba kuna sababu baadhi ambazo yeye aliweza kuziona kwamba kiukweli hapa kwa Zuchu basi inaonekana kabisa kuna namna ambayo Zuchu amefuata tu ni profit na sio kuwa aishi naye. Ndio maana mpaka sasa tunaona hamna mtoto yoyote ambaye amepatikana, hamna vitu kama hivyo, na ni moja kati ya relationship ambayo ameweza kukaa kwa muda mrefu sana kwa Diamond Platnumz, au moja kati ya mahusiano ambayo kwa Diamond Platnumz bwana ameweza kukaa kwa muda mrefu. So hii imeweza kuibua hisia kubwa sana na kali sana kwa Zuchu, na mwisho siku kuweza kuona kwamba huenda kile kitu ambacho anakipata kutoka kwa Diamond Platnumz basi kimekuwa ni gumzo sana, kimekuwa ndo kikwazo zaidi kwa mama Zuchu, kwa mama Diamond Platnumz kuweza kuendelea kumkubali na kuendelea kumrespect, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akionyesha upendo kwa Zuchu. Tumeona kuna party mfululizo zilikuwa zinafanyika, kuna zawadi na vitu kama hivyo, lakini still mama yake na Diamond Platnumz amekuwa hafurahii kile kitendo, na hii inaonekana kuna sababu behind ambazo amekuwa akiziona kwa Zuchu, either ameona kwamba sio mtu sahihi kwa Diamond Platnumz au ni vipi? So hivi ni vitu ambavyo vimeendelea kumfanya Zuchu kuweza kujiuliza sana na kutengeneza maswali, na mwisho wa siku sasa kilichoweza kutokea ni baada tu ya Zari the Boss Lady naye kuona hiyo Interview na kuweza kuifurahia sana na kuanza kuiriposti na kuandika baadhi ya maneno ambayo kidogo ameweza kumchoma Zuchu, na mwisho wa siku Zuchu akashindwa kuweza kustahimili ile hali ya kuweza kuvumilia maneno kama yale, na mwisho wa siku kuanza kujibu zile comment ambazo ameweza kuziona au zile tweets ambazo ameweza kuziona kwa Zari the Boss Lady ambazo alikuwa anaziweka. So hichi ni kitu ambacho kikaanzisha mgogoro mwingine baina ya Zari the Boss Lady na Zuchu, ambao huo sasa sosi wake mkubwa kabisa ambaye ameweza kulianzisha hili swala ndio mamake na Diamond Platnumz. So ni ugomvi ambao still uko on trending na uko moto sana baina yao, na ni vitu vingi ambavyo vinaendelea kuibuka kwa sababu kila mmoja ameendelea kutoa siri za mwenzie, na kama unavyojua kwamba Zari the Boss Lady kuna siri yake moja ambayo huwa haikubali sana watu wengi waendelee kuizungumzia, haswa ni siri ya kwamba yeye huwa anapenda kutoka na vijana wadogo ambao amewazidi umri. So hichi ni kitu ambacho huwaga kinamuumiza sana, na Zuchu ameamua kukihit pale pale, ndio maana ugomvi huu umezidi kuwa mkubwa zaidi na kuweza kumake attention sana katika mitandao ya kijamii haswa hapa Tanzania, lakini pia na kipande cha South Africa ambako Zari the Boss Lady pia ni kontawa kipande kile. Kwa lazima kitu chochote ambacho anakuwa anakiweka katika digital platform zake kama ni Instagram, Twitter au X, basi lazima kiwa kinaendelea kutrend zaidi, kwa sababu watu wanaenda kufuatilia ni nini ambacho wanakuwa wamezungumza Zari the Boss Lady. So hivi ni vitu ambavyo vimeendelea kuwa moto sana na kuweza kuibua hisia pia za watu wengi, haswa mashabiki wameweza kuona kwamba kuna namna ambayo kitu kinakuwa kinazidi kuwa moto zaidi, kwa sababu Zari the Boss Lady amezidi kuwaka, lakini pia Zuchu amezidi kuwaka, lakini mama Diamond Platnumz toka aseme ile interview basi yuko cool na ameendelea kutulia kimya, kwa sababu yeye anaamini kwamba kitu ambacho amekizungumza basi alibezi katika ukweli na sio uongo, sio kwamba anakuwa anapaka mafuta, ni kitu ambacho amekizungumza ukweli. So kulingana na swali ambavyo alikuwa ameulizwa na ndivyo ambavyo ameweza kulijibu kutokana na yeye mwenyewe alivyoweza kuliona na liko na manufaa gani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video. So hii pia bwana, watu wengi wakawa wanasubiria kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz ataweza kuzungumza nini naye atatoa neno gani kwamba atazungumza nini, kwamba yeye pia ana enjoy mahusiano yake aliyokuwa nayo ya Zari the Boss Lady au ana enjoy mapenzi ambayo anapata sasa kwa Zuchu. So hii ni moja kati ya kitu ambacho huenda Diamond Platnumz akikizungumza basi kinaweza kikapooza hii vita baina ya Zari na Zuchu iweze kupoa kidogo, kwa sababu wote wako hai na kila mmoja ameonekana kama vile akubali na maneno ambayo akubaliani na maneno ambayo mwingine anakubaliana na maneno ambayo yameongelewa na mama Diamond Platnumz, lakini mwingine hakubaliani na maneno ambayo yameongelewa na mama yake na Diamond Platnumz katika interview. So hichi ni kitu ambacho huenda Diamond Platnumz akitoa neno basi kinaweza kikapooza hii vita na wakarudi katika zile situation ambazo ni normal, kwa sababu always wote wako wanaendelea kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu still ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini kwa Zari the Boss Lady ataendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu amepata watoto na yeye ambayo ni Tiffah na Nillan. So hichi ni kitu ambacho kitaendelea kumfanya still waendelee kuwa karibu hadi siku hadi siku ambavyo zinazidi kwenda, kwa sababu ni baba na mama na ni wazazi. So hakuna vita yote ambayo inahitajika kuendelea hapa katikati zaidi tu ya kuendelea kuishi peace na kufanya business ziendelee ku run on the way na kuendelea ku make a lot of money. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.